Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amesema kuwa takribani vijana 1600 wanahitimu ngazi mbalimbali za elimu kwa upande wa sekta ya mifugo na kwamba kati yao 150 pekee ndio huingia kwenye mfumo rasmi wa ajira, ndio maana wakaamua kuja na mpango wa mafunzo ya ujasiriamali kwa vijana kupitia miradi ya unenepeshaji wa mifugo, lengo likiwa ni kuwawezesha vijana wanaobaki kujiajiri kupitia shughuli hiyo ya uuzaji wa mifugo na mazao yake ndani na nje ya nchi. Ulega ametoa kauli hiyo alipokuwa akizungumza na Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango baada ya kufika kwenye eneo la shamba la mifugo la Mabuki lililopo wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, alikotembelea na kukagua mpango huo unaotekelezwa katika vituo vya Taasisi ya Utafiti na Mifugo nchini na Wakala wa Vyuo vya Mafunzo na Mifugo nchini vilivyopo shambani hapo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa takwimu katika nchi yetu takriban vijana 1600 wana graduate kila mwaka katika nafasi mbalimbali za masomo, astashahada, stashahada na shahada kwenye sekta ya mifugo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kati ya vijana hao ni vijana 150 tu wasiozidi wanaoingia katika mfumo rasmi wa ajira. Hivyo basi, wengi katika miongoni mwa vijana wanaosomea masomo ya mifugo wanabaki mitaani. Kwa maono na dira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na maelekezo yenu ninyi viongozi wetu, mmetuelekeza kutafuta suluhu ya jambo hili. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ninayo furaha leo kukuonesha ubunifu tulioufanya katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na ninyi mkatupa baraka, mkatupa na pesa, tukatangaza na vijana wakajitokeza. Sasa tuna vijana kwa kuanzia 240 katika vituo vyetu vitatu vya hapa Mabuki Mwanza, kule Tanga Buhuri na kule